Tarehe 23 kama hatutaona action, kwa kweli tutaongea lugha nyingine. Tutaongea lugha nyingine. Sisi tumekuta kiwanda kinafanya kazi. Mmetengeneza mazingira, kiwanda kimekufa. Nimewambia lazima kifufuke. Toka nimekuja tarehe 12 mpaka leo tofali ni hizo 3000. Wakati kiwanda kinaweza kuzalisha tofali 4500 kwa siku. Ni hujuma au ni nini? Sasa nimesema mwisho wa maelekezo yangu ni tarehe 23. Baada ya hapo tutaongea lugha nyingine. Tumeelewana? Tarehe 23 ndio mwisho wa maelekezo ninayoyatoa. Baada ya hapo tutaonana wabaya. Kwa sababu hii ni hujuma kwa serikali. Material yapo. Vifaa vipo, mashine imeletwa kwa gharama nyingi sana. Kiwanda hiki kimefunguliwa si chini ya milioni 400 imemwagwa hapa ya serikali. Na hao watu ambao wanafanya syndicate ya kuhujumu hichi kiwanda kisifanye kazi ili wachukue 10%, nilishasema 10% mwisho tarehe 12 toka nilipofika hapa. Na yajua na taarifa za kila mtu, waambie wasiendelee na hii michezo. Wasiendelee na hii michezo kwa sababu tutawazimia waondolewe kwenye madaraka, kwenye nafasi zao walizonazo. Haiwezekani watumishi wa halmashauri wanahujumu kiwanda cha halmashauri. Haiwezekani. Kwa hiyo niliwaambia nilipofika tarehe 12 kwamba nilipofika ndio mwisho wa hujuma dhidi ya kiwanda hiki. Sasa haya ninayoyaona bado ni syndicate ile ile ya hujuma. Naomba mkakae sawa sawa. Tarehe 23 ni mwisho wa hujuma katika miradi ya halmashauri na hasa kiwanda hiki cha halmashauri. Mifuko 24 ni tofali ngapi? Sababu mfuko mmoja unazalisha tofali 30. 30 mara 24 ni tofali ngapi hizo? Ni shilingi ngapi tumepoteza? Hatuwezi kwenda hivi business as usual. Arudishe. Kama kuna mwenzake arudishe kwanza, ndio atabadaiana na huyo mwingine ambaye alimkabidhi. Mimi maelekezo yangu nilitoa kwamba kabla hajawakabidhi nyinyi, akabidhi mifuko 24 ambayo yeye kama msimamizi aliacha ikanyeshewa na mvua. Sawa sawa. Kwa hiyo mkitoka hapa leo aandikiwe mkurugenzi kwamba nataka tarehe 23 nikute mifuko 24 kutoka kwa meneja aliyekabidhi kiwanda. Alafu huyo meneja naye atamtafuta aliyemkabidhi kabla hajawakabidhi. Sawa sawa. Sisi tunataka kwanza hiyo mifuko yetu 24. Ye kwa nini alikubali kupokea? Hakuona mifuko imeharibika? Alipokea ya nini? Na nyie niliwaambia msipokee kiwanda mpaka mpate mifuko 24.